Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwenye hii video ambayo imeweza kupostiwa Diamond Platnumz bwana akiwa na Zuchu huko Dubenga Dubai, na mapenzi yao yanaonekana kiukweli, Zuchu anampenda sana Diamond Platnumz kwa jinsi ambavyo alikuwa anaongea na nini kwenye hii video. So nadhani tusikilize hapo hiyo video chap chap, alafu then nitakupitisha kwenye maoni mawili matatu ya watu tuweze kuona wanasema nini.
Manana aye chapa. Ai baby, twende kama.
Wasalimie kule watu.
Iyo baby, twende. 1 2 3 and yi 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 ah. Iyo nginya nginya inakuja. Nginya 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 nginya. Manana aye chapa. Ai baby, twende kama.
Wasalimie kule watu.
Iyo baby, twende. 1 2 3 and yi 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 ah. Iyo nginya nginya inakuja. Nginya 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 nginya.
Huyu akaja akasema kwamba jamani, hawa nao nasikia wako Dubai, lakini kuna muda kama anaona ndoa vile. Huyu akaja akasema wewe ndo mchawi mwenyewe, kwa sababu kwamba wanatamani ndio wangelikuwa Zuchu kila mwezi wako Dubai, hawaamini. Huyu akaja akasema kwamba waliweka mpaka maplastiki lakini wapi? Anasema Zuchu ni mmoja tu. Huyu akaja akasema wamepoa kama mkojo wa punda. Huyu akaja akasema kwamba imepoa, kapu imepoa na una komenti, kapo gani imechangamka kuliko hii kwa mfano. Huyu akaja akasema bana, mimi nawapenda sana. Huyu akaja akasema kwamba hakuna ndoa hapa haki, kwamba hakuna ndoa hapo haki, ni uzalilishaji tu. Huyu akaja akasema kwamba na wako na pesa, wewe mwenye ndoa na mchimba kaburi uko na furaha. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba ndoa kwani ni nini? Kikubwa ni ile maisha bwana. Huyu akaja akasema waoane tu, Zuchu wangu atulize roho, atengeneze na familia. Kwa sababu kwamba jamani, achaneni na watu wangu, mimi nawapenda sana, nawapenda wanavobadilika, napenda na wanavobadilika. Ona vile Diamond Platnumz hapo katulia, huwezi jua kama anavaga zile viatu vikubwa anafanya show. Nawapenda sana. Huyu akaja akasema kwamba huyo ndo msanii sasa, hata hafananii. Anasema sisi mashabiki aisee tunawapenda sana. Huyu akaja akasema kwamba nakukubali, nawakubali sana na ikubali hikapo, nawapenda mno. Huyu akaja akasema kwamba lakini jamani, mimi nawapenda hawa viumbe hawa watu. Huyu akaja akasema kwamba nawapenda hivyo hivyo. Huyu akaja akasema kwamba caption zako tu mimi hoi. Huyu akaja akasema kwamba kinachonisikitisha mtu ana kitu used ndani yake matangazo haya. Huyu akaja akasema kwamba na tena wana pesa, tena wako Dubai, kufeni kwa pressure maadui. Huyu akaja akasema pia kwamba utakuja kulia vibaya wewe mtoto. Diamond Platnumz anajionea tabu tu hapo. Demo ana kiherehere kuzaa, kwamba demo ana kiherehere kuzaa. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje jamani, mpaka mmeanza kuwatabiria ndoa watu, mnaona mbali kweli kwenye hii kapo. Yakaja akasema naipenda sana hii kapo. Huyu akaja akasema kwamba ingekuwa sauti ndo kupendwa, walai Zuchu angegaga sana. Huyu akaja akasema pia kwamba walipo nipo. Huyu akaja akasema ashtuke kwani yeye demu. Huyu akaja akasema ndoa tunayo na tunatamba nayo. Watoto wa mwaka 2000 wanamtaka brother kwa udi na uvumba. Huyu akaja akasema ndoa sio matako kwamba kila mtu anayo. Huyu akaja akasema wazee wa TikTok twendeni kazi. Umbea huo kwa mapenzi, kwamba umbea huo kwa mapenzi yapi ya kulazimisha. Huyu akaja akasema kwamba mshikaji wake kwa sababu kwamba yani ukisikia tutatumia upendo wako ndio hii sasa. Kwamba bwana wewe cha msingi tuwe pamoja, kama ni upendo tutatumia upendo wako. Haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba bosi haya ametukana kidogo sasa kwamba nawapenda sana hawa watu.
Kwa sasa kwamba na wewe king'ang'a nini, naona makasiriko. Simba anawaza hayupo naye, kwamba Simba anawaza hayupo naye. Wanawake akili, Simba anawaza kuimba na Chris Brown. Ah, ana maana gani huyo? Yakaja akasema pia kwamba he, mshikaji tena sio bebe. Yakaja akasema pia kwamba labda ndo. Yakaja akasema bora wali nyama vitani. Jamani, mbona Diamond Platnumz zamani hakuwa handsome, sasa hivi ananichanganya sana. Natamani nipate penzi kama hili hata kama ni la uongo, lakini mimi nitaenjoy. Kwa sasa kwamba masharti haya bwana, kwa sasa kwamba jamani, sauti ya Zuchu da, ila tunampenda hivyo hivyo. Kwa sasa kwamba Zuchu ana sauti kama kifaru. Yakaja akasema acheni makasiriko jamani, hakunaga kulazimisha, wote wanapendana. Kwa sasa kwamba yani ukisikia tunatumia upendo wako ndo hii. Haya bwana, kwamba watu wanasema wanalazimisha, lakini kuna wengine wanasema wanapendana. Huyu akaja akasema urembo, kwamba dada urembo umeongea fakti kabisa, madhara ya kuchanganya kazi na mapenzi akome dada urembo, au alikuwa anamaanisha dada mrembo. So huyu hapa anasema kwamba Diamond Platnumz bwana akakoma kwa sababu kachanganya mapenzi na kazi. Huyu akaja akasema kwamba hata mama yako aliachika mara 100 ndiyo akapata huyo baba yako. Anasema kwamba eti maskini aliyekuzaa wewe. Alafu unaongelea madhara. Anasema Simba kwamba Simba amelalamika, nionyeshe mahusiano yenye mafanikio na ya faida Tanzania kuliko haya. Wanafanya kazi pamoja na wanaingiza mamilioni ya pesa kwa akaunti zao. Zuchu ashakuwa tajiri kupitia Simba. Wewe na mbo wako mnajishughulisha na nini? Miaka 3 lakini bado mapenzi yao yako strong. Huyu akaja akasema kwamba haya, kunywa supu na kuja kukulipia, maana umeongea kwa uchungu kweli kweli. Haya bwana. Yakaja akasema hakuna muoaji hapo, anakachezea tu na atakaacha kama ambavyo ameacha wengine. Kwamba bwana Simba hawezi kumoa Zuchu, ni anamchezea tu kama ambavyo Simba na Masimba kawaida yake kuchezea wanawake wengine. Huyu akaja akasema wenzio wanachezeana ila wana pesa. Anasema wewe mwenye ndoa alafu kapuku period. Yakaja akasema sasa kwani ni lazima kuoa? Kwa sasa kwamba nyamaza mjinga mmoja wewe, bora angelikuwa anakulipa kwa kuwa chawa wake. Yakaja akasema sio lazima kulipwa. Yakaja akasema wewe unalipwa kwa kumtusi mtu, ndio matajiri wanachezeana. Tena Zuchu ndio anafaidika juu Simba amefanya akuwe milionea kila mwezi huko Dubai. Anasema je, wewe na huyo mme wako hata mmekula? Yakaja akasema kwamba mimi mwenyewe natamani nimpate mtu wangu tuwe hivi, hata kama ananidanganya, ila iwe tu na mapenzi kidogo na vihela. Huyo akaja akasema kwa kweli wewe umenena ise. Kwa sasa kwamba umeona Yakaja kwamba ila miguu ya Diamond Platnumz kaa. Yakaja akasema cha muhimu anatembea. Yakaja akasema kwamba kwani hamnaga sajali ya miguu? Yakaja akasema ipo, sema tu kajikubali tu na vistiki vyake. Yakaja akasema mwacheni, furaha ni pesa duniani. Yakaja akasema kwamba ving'ang'a huwa hawaolewi. Yakaja akasema mbona Chioma kaolewa? Kwa sasa kwamba punguza wivu, safisha roho kijana kwa wa makamo. Kwa sasa kwamba wazazi wetu walikuwa ving'ang'a na waliolewa. Nioneshe mtu ambaye anabadilisha wanaume kila leo akaolewa. Chioma ana ndoa tena na bilionea. Hata Beyonce pia alipigwa matukio akavumilia na akaolewa. Yakaja akasema sasa unadhani Zuchu ataolewa? Kwa sasa kwamba kwani wewe ni Mungu? Nenda Simba kuoe wewe ufurahi, ama leta ndugu yako yoyote amuoe. Anasema kwamba Zuchu tayari ni milionea na anaendelea kukua tajiri kupitia Simba. Asipomuoa kwani nani atakuwa amefaidika kupitia mwingine? Wewe umeolewa kwa mchoma mkaa unafurahi. Wanawake wanachuma pesa, wanawake wanachuma pesa. Ni kwamba wanawake wanachuma pesa ni mwaka 2024. Uko hapa unawaza ndoa uchwa. Anasema kwamba na ndio kila mwezi anapelekwa Dubai. Kwani ushawahi anasema kwamba kwani wewe ushawahi kwenda Dubai hata siku moja?